وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم اشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Tulikielezea ubaya wa kuwafanyia wazazi wawili mambo mabaya au wa kuwakosea wazazi wawili. Leo kuna mambo tunataka tuelezee. Haya mambo ni katika namna wahesabiwa ukiyafanya kuwa wewe wawakosea wazazi wako wawili. Pengine wewe waweza kuwa wafanya mambo kama haya hata hujui kama ni mmoja katika matatizo ambayo kwamba wewe umo ndani wahesabiwa kwamba wawakosea heshima wazazi wako wawili. Jambo la kwanza, ibkaul walidaini wa tahzinuhuma bilqawli au bilfi'li, kusababisha kulia katika wazazi wako. Jitahidi siku zote mzazi wako asitokwe na tozi la huzni, na tozi la masikitiko, na tozi la kukasirika, kuwa sababu ni wewe. Kuna watu kwa hamu ya kutaka kumfurahisha fulani na alani, basi hajali anapomhuzunisha mamake akatoka lile tozi. Na si mama tu, wazee wawili, lakini hasa hasa mama. Hakikisha isiwe sababu ya mamako kulia ni wewe. Umkute mamako yualia, mama una nini? Yote ni wewe. Jua huo ni mgongo mkali sana kwako wewe, ni pigo baya sana kwako wewe, na athari yake tarajia kuna adhabu kali Mwenyezi Mungu atakupa, punishment mbaya sana Mungu atakupa. Wala aks, hakikisha iwe tabasamu kila litakalokupatikana kwa mamako iwe sababu ni wewe. Ya salam, mama unani leo na furaha? Ah, mwanangu si wewe ndo unifurahishao? Ah, tandika ulale. Lakini kumliza mama ni kitu kibaya sana, kumliza baba ni kitu kibaya sana, na pengine umlize kwa sababu isokuwa ya msingi, isiokuwa ya kisharia. Ama ni masala kama tuzungumzavyo siku zote, sharia haitaki jambo kama hilo wasikilize wazazi. Mzazi akakwambia mwanangu hunipasua moyo, sema kama yule sahaba alomwambia mamake. Sahaba mmoja alisilimu, mamake akamwambia la astadhil hatta tarji'a an dinik, sikai kwenye kivuli, ntabaki juani mpaka nihakikishe wewe umerudi, umeacha Uislamu, umerudi kwenye dini ya wazee wako. He, mtihani. Mama kwambia nenda kaa juani, na jua si jua hili, jua tena Maka, ardh batha, ardhi ya mawe. Yule mtoto alimwambia mama, ningetamani ungekuwa na nafsi mia, yani roho mia, wacha kuwa wewe unayo moja, kwamba jua likikupiga kweli kweli utakwenda na maji, ungekuwa nazo mia. Ikitoka hii yaja nyingine, ukitoka hii waeka spare nyingine, ili mimi nirudi ni uache Uislamu Kwa kukufurahisha wewe tu, hilo halimo, hilo halimo. Hapo msimamo watakiwa. Lakini masala basit, masala ya kawaida tu, mwanangu sitaki uende maskani, mwanangu sitaki usiku uweko nje, mwanangu sitaki hili na hili, mwanangu usijishirikishe katika mambo ya siasa, mwanangu. Mama, itawezekanaje bwana? Tutaishi vipi bila siasa? Wallahi, toa ya mamako ndio siasa kubwa. Kumsikiliza mamako ndio siasa kubwa. Wengi ukiwaona wamefanikiwa kufanikiwa kwa mtazamo wa kisharia, sio wengi waliokuwa matajiri. Nifahamu Kiswahili sana. Si kila tajiri amefanikiwa. Kuna matajiri atamani nafasi ya kulala, atamani. Wengi walofanikiwa, yani ukimwona mtu yuaishi maisha peace of mind, hana babaiko, jua siri ya mafanikio ni wazazi wake. Siri ya mafanikio sio kila ishio maisha mazuri kwa mtazamo wako wewe. Wewe waweza kumwona mtu yuishi maisha mazuri, lakini hebu kaa naye mguse tu kidogo, sababu udi huwezi kusikia harufu mpaka utie kwenye makaa. Sasa kidogo mgusie, vipi maisha? Tuache bwana. He, wallahi hali ngumu. Wewe umuona huyu uko peponi na yeye hulalamika namna nini? Hawa wale walala njiani wako vipi? Kwa hiyo maisha mazuri ni maisha wewe uwe na istiqrar nafsi, huna babaiko, huna fadhaa. Kuna watu utafikiri ile fadhaa parapanda kubwa ishalia, hana makini, hata ukimwita bwana subiri, siwa hawahi lolote, hawahi hata kwenda kukaa na wazazi wake, hawahi. Wajua kuna watu kuanzia waoe wao na wazazi wao, labda wakipambana nkupambana kwenye misiba, hana time ya kukaa na wazazi, hana. Sasa kweli utamuona ana maisha mazuri? Lakini yule ambaye kwamba ana nafasi ya kukaa na familia yake, ana nafasi kukaa na Mola wake, ana nafasi kukaa na wazee wake, huyu siri ya mafanikio ni wazazi. Usiwalize, jitahidi, si kwa maneno, si kwa vitendo. Ndio hata Imam Ahmad bin Hanbal akasema, lau mzazi wako atakulazimisha muache mke wako. Hapa wanawake watanilaumu, lakini masala nayaeleza. Akakwambia muache, simtaki tu, simpendi. Kwa madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal, kwake ni lazima umsikilize. Msikilize mzee. Sasa mama, mimi nitaweza kila siku ukioa wewe unaniambia simtaki. Dawa ni moja, oa bila kumwambia. Basi atajua. Maana ikiwa manake mama wengine nao, hiyo pepo nyingine ya kina mama mpaka waipatapo utakoga kwenye miba kweli kweli, lakini kuna mama wengine wakutandikia lami. Na hakuna kitu kizuri kama mzazi awe ni msaada ya mwanawe katika kuipata radhi yake. Jaribu na wewe mzazi kuwa laini, kuwa sahlan, sahlul manal, kuwa mwepesi, ili umsahilishie ule mtoto ndia nyepesi ya kuweza kuupata ile pepo. Usiwe kiungulia, ukiteremshwa kwa maziwa hupanda kwa lingine. La, lakini Imam Ahmad bin Hanbal asema hata lau mama utapata mama mfano hunu, lazima umsikilize. Wanazuoni wengine wasema la, na hii iliwahi kutokea wakati wa Imam Malik. Kuna bwana mmoja alimwambia mtoto wake muache mke wako. Kwa vipi ni muache? Akamwambia mimi nimekwambia mimi kama babako sitaki, nataka umuache. Akamwambia baba, samahani, sitomwacha mke wangu. Kwani ulomuoa wewe kama ana maudhi unionesha mimi, kama ana ikirahi unionesha mimi. Leo vipi wewe walazimisha mimi ni muate? Sasa ule bwana ilikuwa amewahi kusikia kwenye darasa kisa cha Sayyidina Umar na mtoto wake Abdullah bin Umar, kwamba Sayyidina Umar alimwamrisha mtoto wake Abdullah bin Umar amuate.
Kwa hiyo na yeye akaona akachukua advantage kwamba na mimi ni baba, ule Sayyidina Umar ni baba na ule Abdullah ni mtoto, na mimi ni baba nitamwamrisha. Akaja mpaka kwa Imam Malik akamwambia, ya Imam, je, kisa fulani ni kweli? Akamwambia naam, hadithi yake ni sahihi. Mbona mimi nimemwamrisha mtoto wangu asinisikilize kama mtoto wa Sayyidina Umar alivyomsikiliza babake? Akamwambia, kwanza jaribu wewe uwe Umar, pili jaribu mtoto wako naye awe ni Abdullah bin Umar. Wewe atakutukua utoe amri kama alivyotoa Sayyidina Umar, na wewe mwenyewe hujawa kama Umar. Umar haamrishi kipumbavu pumbavu. Umar amrisha wakati anapokuona dini sasa haisimamishwi sawa sawa. Umar yuamrisha wakati kujua mimi mtoto wangu nimemlea, wakati nikimwamrisha lazima atafanya nini? Atanifuata. Wewe leo wamwamrisha mtoto mwenyewe kukusikiliza, kwambia baba, wewe angalia yako na mimi niangalie yangu, kisha ataka kuwa kama Sayyidina Umar. La. Kwa hiyo pia yatakiwa mzazi kuwa laini ukumsahilishia mtoto wako aweze kukutii. Nakumbuka kisa kimoja, watoto wanaolelewa magharibi, sehemu za magharibi, wajua tena maisha ya magharibi. Kuna baba mwanawe kila akitakoa mtoto, yule baba humwambia, hebu una picha yake niletea mimi. Yule mtoto yamletea, mwanangu usimuoe huyu. Kwa nini? Mimi naogopa huyu asiwe ndugu yako, kwa sababu mimi niliwahi kumuoa mamake. Mtihani, mimi napendana na yeye. Ikabidi akaata kuogopea kwamba huyu atakuwa nani? Ndugu yake. Ule akakaa ule mtoto, baada ya wiki hivi akamwambia, baba ninapata mwingine, unao picha yake? Akamwambia nitakuletea. Akimletea, huyu mamake si akaa mtaa fulani, mimi nakumbuka niliwahi kumuoa mamake huyu, sijakawa nilizaa naye tu. Huyu baba mbona amekuwa nikiungulia sasa mimi, yani nsioe? Sawa, hata nitatafuta mwingine. Akatafuta wa mji mwingine. Na huyu baba kila akifanya jambo humwambia huyu mwanawe, lakini mamako asijue. Hucha tuko sisi wanaume wengine hucha kuoa nyumbani kusijulikane huko. Na afadhali uwe ucha, madamu sio sengine ushujaa utakutongea. Umekuwa kama ule bwana anasema, ustadh, ni haki mke wangu amenimwagia maji ya vumba, nimekwenda kumwambia mimi ninaoa, akanimwagia maji ya vumba. Akamwambia shukuru, kama alikuwa upika chips. Shukuru maji ya vumba. Wewe utakwendaje mwambie? Sasa alikuwa anataka kumwagia perfume. Wewe unakwenda kumwambia mke wako, mke wangu mimi ninaoa. Yeye utengeza samaki, shukuru, angekuwa upika chips sasa hapo maneno. Sasa amwambia bwana, mamako asijue kama mimi niliwahi kuoa. Haya. Baba huyu sasa ni Mscotland, Scottish, si ndio wanaita hivyo? Ni Mscottish huyo. Wajua tuliwahi kwenda kucheza mpira mimi sikule Glasgow. Nakumbuka ule kijana akasema sasa itanibidi mimi nimwambie nani? Mama. Lakini baba hajui, akaenda akamwelezea mama. Ma, mimi wajua kitambo nataka kuoa, lakini kila mwanamke nimuonesha babangu, baba unaambia aliwahi kumuoa mamake, lakini nisikwambie wewe. Mama akamwambia, sikiliza mwanangu, oa mtakae, si mwanzo yeye awe ndiye babako. Yeye hukukataza ukwambia usioe kwamba asije akawa huyo mwanamke nani? Ni ndugu yako. Yeye mwenyewe kwanza angekuwa yeye ndiyo babako. Yeye siye kamwe babako, wa mtakae wewe ruhusa. Angalia balahi. Hakuna kitu muhimu kama kujua kuishi na watoto wako. Hakuna kitu muhimu kama kujua kuishi na wazazi wako. Very important. Wazee wengine ndio husababisha. Sasa Imam Malik amwambia huyu, usitake mtoto wako akusikilize kama mtoto wa Omar alipomsikiliza Omar, maadamu wewe hujawa kama Omar kwa mtoto wa Omar. Wewe saa ingine waweza kulaumu watoto ukasema, mtafikiri hamkulelewa, angalia mashallah jiranini watoto huwasikii. Kumbe makosa ni yako wewe, ndio uliwafanya watoto wasisikie. Lakini Yula yote. Wazazi walikosea hapa kukosea, wewe mtoto usikosee. Jitahidi, jitahidi, usilale mpaka ujue hali ya wazazi wako. Usile mpaka ujue hali ya wazazi wako, wamekula, hawajala. Kwa nini hawajala? Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, sahaba huyu, safari moja mamake amemwamsha akamwambia nasikia kiu. Na zamani si kama sasa, waweza nyumbani ukawa hakuna maji mpaka uende wapi? Kisimani ukateke. Akamwamsha akamwambia, mwanangu, nasikia kama kupaliwa, nasikia kiu sana, hebu niletee na mimi maji. Akitafuta maji hakuna, ikabidi ende wapi? Kisimani kuteka. Kwenda kisimani kuteka, akija mkuta mama tayari ameshafanya nini? Amelala. Kama mimi na wewe ungekuwa si utaweka tu chupa pale, akiinuka atafanya nini? Atakunywa. Lakini heshima, mama amenituma nimletee, hakunambia nimwekee. Sijui umejua Kiswahili? Mama amekutuma ufanye nini? Umletee. Hakukutuma umwekee. Kama ulimwekee ungekuja ukaiweka. Niletee maji, ni maana kaa umsubiri, akiinuka upate kufanya nini? Umpe. Ibn Mas'ud akakaa mpaka alfajiri katokea. Mamake akishtuka, uko hapa, si ungeyaweka? Akamwambia mama, hukunambia niwekea maji, umeniambia niletea maji. Sasa wewe fikiria mtoto kama huyu, kweli yule mama atamuona namna gani? Lakini wewe maal asaf wapigiwa simu haswa na mamako, fulani mimi mgonjwa, na mtuma dereva. La ilaha illallah. Kisha ujue kama atadinu, utakapokuwa mgonjwa wewe na watoto wako watakutumia dereva, hawaji kukupeleka hospitali. Watoto wa siku hizi bwana, watoto wa siku hizi wabaya sana. Hunitumia mimi dereva na yeye hawezi kuja kwa sababu wewe ulikuwa huwezi kwenda kumpeleka mzazi wako hospitali. Man nashikika, man na kazi, man na hivi, ban na hivi, ban na hivi, ban na hivi. Haya, kama nakumbuka kisa, baba alimtenga babake, akawa yomweka chumba cha nje. Kukawa kuna sahani maalumu ya kupelekewa chakula, ni hiyo hiyo akipelekewa kisha yarudi ikasafishwa. Ule baba alipokufa, baba alikuwa mtu mzima, yule ambaye kwamba alikimpelekea babake alikuwa na mtoto kama miaka 5-6. Sasa ule mtoto yashika ile sahani, sahani ya jedo, yani sahani ya babu, au kwa lugha sasa sahani ya grandpa, sio grandpa, sio babu, nitaihifadhi. Yule baba akamwambia, kwa kazi gani? Amwambia, siku na wewe utakapokuwa grandpa utatumiliwa sahani hini hini. Yani wewe nipangia namna hiyo? Akamwambia, sikupangii, ni wewe umejipangia. Kama wewe ulikuwa hutaki maisha ya leo, usingempangia babako maisha ya leo. Kaa tayari maisha yale yale ulompangia yule, sababu ni wewe wajitagulia maisha, si mimi nilokupangia, ni wewe ulipanga maisha ya kumtukua babako ukaenda ukamweka kule. Jua hakika na wewe kuna time utapangiwa uende ukaishi kule. Ulipanga babako umlishe sahani ya plastiki, umejitagulia mwenyewe na wewe ulishwe kwenye sahani ya plastiki. So maisha ya kuishi watoto wako na wewe wajipangia kuanzia sasa maisha ya wewe unavyoishi na nani? Na wazee wako. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hakikisha usiwalize wazazi wako. Jambo la pili, la tanharhuma, usiwakarapie, usi mkarapie mzee wako, yani kumrukia. Bwana kabisa kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Wakhfidh lahuma janaha dhulli minar rahma. Marhaba, naam, sawa. Hata kama wao wako kwenye makosa, sawa baba, lakini baba sio we baba, vipi bwana wewe, mimi natukanwa tukanwa huko nje kwa bangi zako. Haitakiwi. Babako ule, hata akiwa kwenye makosa, hata akiwa kwenye makosa, zungumza naye kwa uzuri. Ikiwa Muislamu wa kawaida, Ikiwa asokuwa Muislamu, unajua huku kuzungumza uzuri watu hukosea katika kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man raa minkum munkaran fal yughayyirhu, au badilishe, lakini hakukwambia piga, tukana, hakukwambia namna hiyo, anasema badilisha. Lakini namna ya kubadilisha Mwenyezi Mungu alitaja namna ya kubadilisha, alisemaje? Ud'u ila sabili rabbika bil hikma, kisha ndio utumie nini? Mauidha, wal mauidhatil hasana. Je, ukali ni mauidhatul hasana? Sikiliza uzuri wa kunena kwa uzuri. Siku moja kuna bwana alikuja kwa Harun Rashid. Harun Rashid ni mmoja katika watu waliotawala ulimwengu, katika wafalume waliotawala dunia mashariki mpaka magharibi, mmoja ni Harun Rashid. Hawa viongozi wa sasa ni viongozi sura tu, mtu kwambia rais wa Amerika, Amerika tu, pembeni tu Israel, Brazil si yake. Harun Rashid alimiliki mashariki mpaka magharibi, yaani hakuna sehemu jua latoka ila huwa liko kwenye ufalume wake. Siku moja amekaa, jamaa akaja, unajua tena jamaa amesikia bwana kwamba bwana hakuna jambo muhimu bwana kama man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisani, na ajua umuhimu wa amri bil ma'ruf wa nahi anil munkar, akaja akampaka. Falme gani wewe? Jeuri, dhalimu, sijui. Akamkurupukia maneno makali makali. Harun Rashid akamsikiliza mpaka alipomaliza, akamwambia asante, na suala nitakuuliza wewe na Nabii Allahi Musa bora nani? Ha? Hakuna cha wewe na Nabii Allahi Musa bora ni nani? Akamwambia ni Musa. Una hakika? Akamwambia naam. Mimi na Firauni muovu nani? Muovu sana baina mimi na Firauni. Muovu nani? Akamwambia Firauni. Una hakika? Yaani mimi uovu wangu wote sijamfikia Firauni. Akamwambia hata kidogo. Kwa hiyo una hakika kwamba Musa ni bora kushinda wewe? Akasema nina hakika. Una hakika Firauni ni mbaya kushinda mimi? Akasema nina hakika. Hasikiliza, Mungu alimtumiliza mzuri kushinda wewe kwenda kwa mbaya kunishinda mimi, lakini akamwambia faqula lahu qawlan layina. Sasa wewe uye kwangu mimi unene kwa ukali. Mungu amtuma kwenda kwa Firauni, wewe umekubali kwa Firauni ni mbaya kunishinda mimi, lakini amwambia faqula lahu qawlan. Sikia wewe hilo neno lenyewe ukilisema layina hauwezi, mpaka useme laina. Ona neno lenyewe ukilitaja, hii ndio katika utamu wa lugha ya Kiarabu. Neno lenyewe ukilitaja pia na wewe lazima uwe laini. Laina halikubali. Faqula lahu qawlan layina. Huyo Firauni alinena yeye ana rabbukumul, hata kama amenena hilo, lakini zungumza naye kwa uzuri. Wewe mimi sianena hata kwamba mimi ni mtume, kwa nini uniwe mkali juu yangu mimi? Kukosa hikma, kukosa. Ikiwa mtu wa kawaida, hata mwanao hutakiwi kumpigia mayowe, hata mwanao. Wajua, katika makosa tunaokosea katika malezi ni kuzungumza na watoto kwa kelele, kisha useme nyumba hii haina amani. Ulioanza ni wewe. Ungeweka amani kungekuwa na amani. Mimi hutoa sana mfano hunu. Ukimuita mtoto wako kule fulani, sema haiwezekani ila umuite, muite, lakini usimwambie neno akiwa kule. Mwite, usimwambie neno. Fahamu hapa Kiswahili. Mwite, we mani, naam baba, letee maji. Ba hayatoki na hata kujibu kule kule, lakini mwite mani, ndo hapa, na yeye uko kwenye friji, nenda fungua friji, angalia maji yalikuwa baridi sana, uniletee. Akienda akiona hakuna baridi, hakujibu kule, ba hakuna baridi nikulete. Atakuja tena mpaka hapa ba. Sababu umemwonyesha action kwamba mazungumzo yatakiwa yapite vipi namna hii.
Lakini wewe angalia soda donge, na kwambia ba hakuna donge iliyoko. Hoyo hoyo ndio yule akitoka chini, buda, hebu nirushie 5 hapo au nipe 50. Ona, ni wewe umemzoezesha ile conversation. Ndio muita conversation, mazungumzo muitaje? Haya, mumemzoesha wewe mwenyewe. Sasa mtoto wako hautaki umkurupukie, umweleze kwa ukali, hata akikosea mwite. Wajua kelele hazirekebishi, kelele hazirekebishi kabisa kabisa kabisa. Hakuna rekebishao kwa kelele. Mwisho atakwambia kazi yake lile debe tupu haliachi kelele. Lakini mwite, kaa naye, mweleze. Na jana tulielezea uslubi wa kumwita. Kwa hiyo ukali haufai kwa mwanao, makelele hayafai kwa mwanao, makelele hayafai kwa mtu wa kawaida. Wazee wako nkukosa adabu. Wala tanharhuma, usiwakurupukie, usiwarukie, usiwe mkali hata wakifanya makosa. Wala tazjurhuma, usiwakataze kwa ukali, usiwakataze kwa ubaya. Tofautisha kukataza mzazi wako na kumkataza mtu wa kawaida. Tumia hikma kubwa sana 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 namna ya kumwingia mzazi wako, namna gani utatumia uslubi mpaka umkataze lile ambalo kwamba halitakiwi. Hasa ukipata mtihani mzazi na mkeo. Unajua hakuna timu mbili kali. Mama ajua baba hawezi kunipokonya mapenzi, lakini ukisha kuolewa ajua huyu ni mwanamke, huyu mwanamke na mimi mwanamke, na yeye hajui kwamba yeye atabaki mama. We huwezi kumpenda mkeo mapenzi ya mama, wala huwezi kumpenda mama mapenzi ya mke. Lakini ajabu hawa watu wawili ndio hawasikizani. Hakuna watu ambao kwamba hawasikizani. Tahadhari, ukinunua kitu cha mama usimwambie mke, ukinunua kitu cha mke usimwambie mama, utasababisha uhasidi. Huyu kila siku kumnunulia huyu mke amemroga, si mke wangu, nataka nirogeie tena. Mpaka nilipokwenda kumuoa, maana amenifanya nini? Kuroga. Kama nkuroga hiyo kutia kwenye ndumba masala mbali, lakini mpaka ulipokwenda ulimwengu mzima wanawake walotele hukuona ila yeye, maana ni kuroga. Na tatizo la mwanamke huona, huyu mama hichi kijitu kizima naye hakinipi nafasi, na huyu yani mimi nina sentence nimeitunga, nasema hakuna hasidi ya mwanamke kama mwanamke. Hakuna. Mimi baba, mimi mathalan babangu hajali niowe mtakapo, mwanamume hajali, haoni kwamba ati mke ndo amekuja, yajua time yake iko kama kawa. Lakini tatizo liko kwa mwanamke. Huyu mke huona sasa huyu aloolewa, huyu mama huyu aloolewa ndo yuaja kumbadilisha mtoto wangu, amfanye tena nsiwe tena na time naye. Na huyu sasa yuwaogopa, kila ukimpigia simu kwa nenda kwa mama mara moja, la haula, huyu mama naye kizere hichi, mume wangu tukitaka mimi nimekaa hapa chai zitapoa sijui nini. Yaani yeye hakumbuki hisani ya kuwa mpaka yeye kuweza kuja kukuoa wewe, lao si mpangilio wa mama basi hangeweza kuja kwako oa. Ndio mi husema kwamba ile msemo unaosema waraa kullu rajulin, yani behind the success man a woman, si ndio? Is a woman behind. Yani nyuma ya kila mwanamume aliofaulu utakuta kuna mwanamke. Ni makosa useme ni mke, ni mama. Ni makosa kusema ni mke. Lau si mama ule hangezengea mke. Hapo tumemnyima haki mama. Lau mama hakulea ungekuwa wewe, ungeweza kukumbuka kuoa mama? Kwa nini mama, yani malezi yote ya miaka 20 apokonywa kwa mke wa siku moja tu? Kumkhini mama, au sio? Ni kumkhini mama. Hapa ni mama. Na ndio Shauki Beki akasema al-ummu madrasa, mama ndio koleji ya kwanza.
Yeye akilea basi hutoka taifa muhimu sana. Kwa hiyo tahadhari kuwakataza wazazi na kuwainulia sauti. Kuna watu walikiogopa hata kula na wazazi wao. Sayyidina Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib alikuwa hapendi kula na mamake. Akaulizwa, wewe twakuona ndo katika vijana ambayo kwamba wawatii sana wazazi wako, lakini kwa nini huli naye mamako? Asema, naogopa mkono wangu usende kwenye kinofu, kumbe kinofu kile mamangu alikuwa akitamani. Subhanallah. Yani yeye waogopa, hajui si kwa mama ameziweka kwake, mimi nikatukua kinofu, kumbe kinofu kile ule mama alikuwa atamani awe atakila yeye. Sasa naogopa niivunje ile khatiri ya mama. Angalia watu namna gani. Wewe leo mampa mimi hiyo, ushishie mkononi, wataka kupe wewe. Na mama miskini, shika mwanangu. Subhanallah. Jamani, ni mama, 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 mama. Leo mamama wanyanyaswa majumbani. Kuna mamama amewekwa kwenye vitanda waliwa na kunguni. Wallahi wasikitisha, akifa kile kitanda ukikiangalia hichi alikilala binadamu. Mamama twawanyanyasa. Nguo za kizamani ndo wanunuliwe wao. Ataafuf min awamirihima, kusikitika. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wala taqul lahuma uf. Mzazi wako akwambia kitu, haya bwana, sisi hatuneni uf, sisi we Murad, chukua hii peleka mahala fulani, ukirudi ndiye ile ile alopita wewe akutume tena kule kule. Mzee basi ungeniambia bwana, ingawa kuwa 2 in 1. Hiyo au sio? Ha? Waweza mzazi akakutuma sukari dukani, ukirudi, pole mwanangu, tena miskini kwa masikitiko, pole ninasahau kutazama majani hayako. Mabana basi angalia angalia kabisa. Marhaba mamangu. Aiwa, marhaba. Wallahi lao wajua ile kila kwenda na kurudi wewe namna gani wajiekreatia nafasi ya pepo. Ungeutaka kila saa. Safa wa Marwa, nenda mama, kuna utumwa mwingine, mama una khidma nyingine, mama wataka jambo jingine, kwa furaha tena na kwa tabasamu. Lakini da ma bwana, ukitaka kunituma bwana siku zote niambie bwana, ukitaka kunituma sokoni niambie kabisa, nitapita na marikiti pamoja. Sio sokoni nikirudi niambie nenda na marikiti kalete nini, nikirudi nenda na lile duka la na thuani sijui nini kanulie masala namba 1. La la la. La taqul lahuma uf. Yani hakuna katika lugha ya Kiarabu kilma chini ya uf. Hicho uf ndio cha mwisho. Siwe kama ule bwana mmoja ataka akimbilia madrasa kusoma, mamake amesimama mlangoni akamsukuma, mama mimi nachelewa. Wachelewa kuna nini? Kuna darasa kusomeshwa umuhimu wa kuwatii wazazi. Hii darasa ndo kusomeshwa mahali nini? Yaani wewe ni sukuma mimi. Mwenyezi Mungu akwambia la taqul lahuma uf. Mufassirini wasema lao kungepatikana kilma cha chini zaidi ya kushinda hiyo uf kingetajwa. Manake kama Kiswahili hakuna zaidi ya ah. Ah. Hakuna. Hii ni yani ndo kilima hakijambo. Yani huyu ni kijana hawezi kumjibu mamake lolote, anga atasema hilo. Na tahadhari, wa ubusa wajhika fi wajhi haihima, kukunja uso mbele ya wazee wawili. Na usilifanye hili, si lazima uweko mbele yao. Sengine mzee amekupigia simu kama ni tafash, makosa. Usiamiliane na wao kwamba kwa kiunafiki. Siwe mnafiki ukiwa mbele yao wewe, vipi ba mzima ba, nafurahi kweli bwana, lakini ukitoka, buda akija hapa bwana, siwe mnafiki ukajiangushia thawabu za bure. Kuwa mkweli. Ni afadhali uwe mkweli, mzee wako ajue hali yako ulivyo, pengine aweza akakunasihi ukabadilika, kuliko wewe ukiwa mbele yake wajionea furaha nini nini, lakini ukitoka, Huku ukija lazima udhike bwana. Mimi anikera. Haitakiwi, haitakiwi kabisa. An-nadharu ilayhima shazaran, kuwatazama wazazi wawili kwa jito la dharau, jito la hasira, jito la kuwadharau, haitakiwi. Haitakiwi kwa Muislamu. Muislamu wa kawaida haitakiwi. Muislamu wa kawaida hutakiwi kumwangalia kwa jito la dharau. Simdharau mwenzako. Je, wazazi wako? Unajua saa ingine mtu yuwawalisha wazazi, amewalipia na renti nyumba nzuri, amewatafutia na gari nzuri, lakini haya mambo kama haya yeye kwake hayahesabu ni nini. Aweza kumwambia mzazi wake, aweza kumwambia kitu, akamwambia hayo utaangalia baadaye bwana, kuna kazi muhimu zaidi. Ule mzazi yote uliomfanyia akawa yuwasikitika, lakini hana raha na wewe, na wewe ukaona hujafanya jambo lolote, ni makosa. Kadhalika kutukia chao. Vipi yani kutukia chao? Wazazi wamekuletea chakula, ba hakuna neno bana, sisi tulikuwa tushanunua chakula. Onesha furaha. Wallahi baba, tena ndio nilikuwa natamani kama mmejua, wallahi makanjua kama natamani uji. Kisha tafuta ndia ya kumpumbaza mkeo. Maana yake mke atasema sasa wewe unaniambia mimi nikupikie, sasa utakula hizo utakula hizi. Pengine wewe mwenyewe umerequest siku hiyo, mke wangu natamani podini. Siku hiyo naye mama akakuletea podini. Sasa mke wako, sasa utakula ipi ya mama utakula yangu? Mwambie nitazipiga zote. Bado itakuwa suala, kwanza utakula ipi? Mwambie najua yako nitamu zaidi, sasa nkila mwanzo ya mama sitoionea tamu, au sio? Shatutumia ujanja. Mwambie yako najua test yake nzuri zaidi, kwa hiyo mwanzo hata nitumie hii ya mama, mmalize hii ya kizamani, mapishi tena umeshayasahau, ni ile hini, kisha nitakula yako. Na ukiwa kwa mama tumia hilo hilo. Wajua urongo katika kutuliza fitna sengine yatakiwa hasa kwa mke. He, mke takiani mama ameeta, mwambie mwanzo kula ya mamako. Wajua mke mwema ni yule anayetanguliza familia ya mume kuliko maslaha yake yeye, na mume mwema ni yule anayetanguliza maslaha ya familia ya mke kushinda maslahi yake yeye. Vipi, umempigia mamako simu? Umuulize mkeo, umempigia mamako simu? Umempigia baba? Yani babake mkeo umempigia? Wote wako sawa, hawana neno? Ndugu zako vipi, hawana neno? Masista zako, makhala. Aha, ya salam. Nakwambia ule mke umemtawala ile, usimwite marobu, ikiwa ni mtu apenda ubinadamu. Kuna wanawake wengine wajua mi bora yangu uniendea. Kuna wanawake wengine usema kwa upee, yani yeye muhimu nini? Pesa basi. Ule ubinadamu wote hautaki, yeye muhimu mwisho wa mwezi ayua apate nini ile muhitaji, ile kadi ya benki ATM. Yeye muhimu ni hiyo tu, hataki kujua nyingine. Wewe hata muandike kwa makonde. Kuna wanawake ula makonde bwana, lakini ukimwambia mwambie nikitoka nitapata wapi maslahi? Nitarudi tena kwenye kuzengea kupanda matatu na tukutuku. La, lakini ule anayejua utu, mume yoyote akiwajulia familia ya mkewe ashamtawala mke. Na mke yoyote ikiwa atajulia, vipi mama, umempelekea chochote? Umempelekea naye madafu? Umempelekea naye fijili? Fijili. Lakini aona kwamba ile kukwambia wewe, kukumbusha ile, yuajikretia nafasi kwako wewe. Wewe ona huyu anipendea familia yangu, kumbe huyu ataka kukutawala wewe. Njia ya kuweza kutawala ni hini. Na ukitaka muwe mbali, nani ni hao jamaa zako? Na yeye akipiga, nani ni huyo kinyanya? La haula wa khalas, hakutoketika.
Kadhalika haya masala yako mengi na wakati naona umekwenda sana. Sisi kawaida saa 8 baada dakika 5 huwa tumemaliza darasa, ingawa leo ni holiday, lakini hata hivyo najua kuna na masala. Jana kuna mzee yuko jana kuna masala hatukuweza kuyamaliza. Insha Allah taala kesho Ijumaa tutaimalizia hii mada, maanake Jumamosi na Jumapili ni mada ya ndani ya majumba, na mara nyingi tutakuanza wewe mume ujue mambo. Tulisema tutaelezea mada gani? Je, wewe wampenda mke wako? Jumamosi usikose, ujijue wampenda au kumwambia tu I love you. Kuna mambo nitakuelezea utayajua hakika. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushe kila la shari. Kesho inshallah tutayamalizia haya mambo ambayo kwamba ni madogo lakini very sensitive. Waweza kukosa radhi za wazee na wewe hujijui. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.